Mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV, wakati unaendelea basi kufuatilia chaneli yako hii pendwa, mimi nizidi tu kukukumbusha kufanya kulike, kucomment, kushare, na kwa wewe ambaye hii ni mara yako ya kwanza kupitia chaneli yako hii, ni kusisitize tu ama ni kuombe kusubscribe na kubonyeza alama ya kikengele pale juu ili kutupa nguvu ya kufanya makubwa zaidi na zaidi katika kukuletea kitu roho inapenda, huku tukikukumbusha kuwa Mmaka TV ndo habari ya mjini. Na hapa basi nina maneno machache yaliyotolewa na kocha mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Fadlu Davids, kuelekea mechi yao ijayo ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambako nanukuu hapa amesema kuwa tuna mechi ngumu dhidi ya Al Ahli Tripoli nyumbani kwao. Tunacheza mbele ya mashabiki ambao najua watawashangilia sana, lakini sisi hivi karibuni tulicheza mechi ya majaribio dhidi ya Al Ahly ya Sudani, imetusaidia sana. Ulikuwa ni mchezo mzuri na kipimo tosha kwetu, imetuonyesha ambavyo tupo. Najua tukifanya vyema ugenini na sisi tutakuja kucheza mechi ya marudiano mbele ya mashabiki wetu ambao wamekuwa wakitushangilia na kutusapoti sana. Tutapata ushindi mbele yao tu. Anasema hivyo kocha Fadlu Davids wa Wekundu wa Msimbazi Simba, ambako pia anaongeza hapa kwa kueleza kuwa kilichobaki ni kuwasoma wapinzani, lakini furaha yangu kubwa ni utimamu wa mwili ambao wachezaji wangu wanao, na hii ni tofauti na ilivyokuwa kwenye mchezo wa ngao ya jamii ambao wengi hawakuwa nao. Pia hawakuwa na pumzi za kucheza kwa dakika zote, lakini sasa zile wiki 6 nilizokuwa nazitaka zimekamilika na tupo tayari kwa lolote. Huyo ni kocha Fadlu Davids wa Wekundu wa Msimbazi Simba, ameongea maneno hayo akisema kuelekea mchezo wao ujao wa kombe la shirikisho barani Afrika. Mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV, kama ambavyo nimekuomba hapo awali kwamba ufanye kusubscribe na kugonga alama ya kengele pale juu ili kutupa nguvu ya kukuletea mastori kemkem, na huku wewe ukifaidika kupata kila habari yetu mpya pale tutakapoitupia.